Kuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kuzungumziwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo imezua gumzo sana kwenye video zote ambazo aliziposti Diamond Platnumz ni video hii ambayo inamuonyesha yeye akimhagi Zari the Boss Lady, jambo ambalo limeibua maswali mengi sana na maoni ya wadau yamekuwa ni mengi kinomanoma, wengine wakihoji pete ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuvalishwa na mume wake Shakibi iko wapi? Mbona haionekani? Je, Shakibi yuko wapi pindi Diamond Platnumz alipoenda kwa Zari the Boss Lady? Maswali yamekuwa ni mengi sana. Ukitazama video hiyo utagundua ya kwamba Zari the Boss Lady hajavaa pete sababu ya ujio wa Diamond Platnumz. Sasa maoni ya wadau kama haya, kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba kwani dada pete aliweka wapi jamani? Akaweka emoji za kushangaa. Maana kwenye vidole naona vyeupe kabisa, naona vidole vyote naona ni vyeupe kabisa. Akaweka emoji za kucheka. Na yule bwana wake alikuwa wapi jamani? Bwana ambaye ni Shakibu yuko wapi? Akaweka emoji za kucheka. Ila Zuchu ana moyo jamani, ila Zuhura ana moyo, ana moyo jamani. Maoni ya mdau mmoja huyu. Lakini huyu hapa akaja akaandika akamjibu akasema kwamba pete mkono wa kulia yatakushinda wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pete mkono wa kulia jamani. Lakini huyu akaja akamjibu akasema kwamba mpaka wa kushoto haipo. Wazee wa kuzoom sasa wanakuambia mpaka mkono wa kushoto pete haipo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pete si inakaa mkono wa kushoto, huo ni mkono wa kulia jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijui hata shetani alipenyaje hapa jamani. Akaweka emoji za kufyonza. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba tajiri halali na chuma mkononi. Unaambiwa tajiri halali na chuma mkononi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba basi Simba si umhagi vizuri mwenzako. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Zuchu alisema maex baby mama hawahagiani, mbona hapa Zari anamhagi? Akaweka emoji za kucheka. Naambia kipindi kile Tanasha Donna Oketch kaja Tanzania, Zuchu alidai ya kwamba hakuna baya lolote ambalo Tanasha Donna amelifanya na Diamond Platnumz. Hawakuhagi, hawakufanya kitu chochote, hawakukiss. Lakini wadau wanauliza mbona hapa Diamond Platnumz anamhagi Zari the Boss Lady, kulikoni tena Zuhura? Lakini huyu akaja akasema kwamba hata kama anamhagi lakini ameonekana kashtuka kabisa Zari the Boss Lady, yuko bize na wanaye. Lakini yani Zuchu yuko South Africa na bwana wake ameenda kushuti Young Famous Season 2. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu njoo haraka sana, njoo faster. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Doma anajikaza, anakwepesha macho yakikutana bonge la chemistry. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuma udaku unatupigia kelele, hujui pete ni ya Netflix. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema alafu sio muda wa kulala jamani, avae mbona. Lakini huyu hapa zawadi pekee anayoweza kuwapa watoto wenu, zawadi pekee ninayoweza kuwapa watoto wenu ni kuwaona wazazi mko pamoja. Yani zawadi pekee mama au baba anayeweza kumpa mtoto wake ni kuwaona mko pamoja. Ndio maana wazazi wetu walivumiliana kwa kila kitu kwa ajili ya watoto. Maana unaambiwa watu wa kale walivumiliana sana kwa kila kitu kwa sababu ya watoto. Hii inawaumiza watoto. Watu wengi wanadai ya kwamba kitu kama hiki kinawaumiza sana watoto. Uwepo wa baba, uwepo wa mama mkiwa pamoja ni furaha kubwa sana, ni furaha kubwa sana kwa watoto. Lakini akipungua mtu mmoja na yupo Mwenyezi Mungu hajamchukua, ni moja ya maumivu makubwa makubwa sana. Unajua kabisa baba yuko sehemu fulani, nimemmisi nini na nini, lakini kuonana naye ni kwa nadra sana. Watoto hawa wataendelea kulia na kulia na kulia na kulia sana mpaka wamalize tofauti zao hawa wazazi. Lakini aliyepeleka kwa dobi kufuliwa Pete unaambiwa amepeleka kwa dobi kufuliwa. Pete ya nini? Waislamu wana kipengele cha pete kiasi uone ni muhimu kwa hayo mambo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukinunua shobo lenye mgololo ndio madhara yake haya. Lakini pete iko left stop hand. Lakini hebu mwacheni Zuu wa watu hapo, hamna cha kumzungumzia. Mwongeleeni Diamond Platnumz na familia yake kwa ujumla. Kwa kweli maoni yameendelea kuwa mengi baada tu ya mambo haya kuendelea. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.